Asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni siku nyingine njema Mungu ametupa tuweze kuwa hai na kuweza kumtukuza na kumuinua, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Napenda kuwaletea neno la Bwana kutoka kitabu cha Isaya 40, mstari wake ni wa 28, na neno la Bwana linasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mwisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, waongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Asubuhi ya leo nawashukuru sana kwa sababu ya siku nyingine yenye Mungu ametupa, na kwa sababu Mungu ametupa nafasi na fursa hii tuweze kuliona ama kuweza kutazama neno la Bwana, makusudi yake juu ya maisha kila mmoja wetu. Ndivyo anavyoanza akisema kwamba je, hatukusikia wala hatukujua kwamba akili za Mungu wetu mwenye uwezo, mwenye nguvu hazichunguziki, hazina mwisho huyu Mungu wetu, kwamba kuna mambo Mungu ametuahidia na kuna mambo Mungu ametuwekea. Ndiposa anatuambia kwamba yeye Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu, na ametuita akatuambia kwamba je, hatukusikia, hatukuambiwa kwamba Mungu ana mpango mwema juu ya kila mmoja wetu na juu ya maisha ama mipango yetu tunayoifanya. Tunajua kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Bwana, na ndiposa anatuambia kwamba akili zake hazichunguziki, mawazo yake hayana mwisho, kwamba ni ya umilele. So kila mambo yenye mtu anafanya, tusione kwamba tumefika mwisho. Kuna hali usukuma watu na ukafika mahali ukaona kwamba umefika mwisho, hauna nguvu, hauna tumaini tena, matumaini yako yamekuishia ama yamekupotelea. Lakini yeye anasema kwamba yeye huwapa nguvu wazimiao. Na hizi nguvu zenye Mungu anapeana kwamba sio nguvu za kupata za kukula ugali ama kwenda kuinua gym ama kwa mambo mengine yote. Hii ni nguvu tunapomuomba Mungu, yeye hutupa nguvu ya kutuwezesha kufanya mambo yenye mwanadamu wa kawaida hawezi weza kufanya. Kwa mawazo yako huwezi kufanya, kwa bidii yako haiwezi kukupatia. Lakini unakapomruhusu Mungu aingililie katikati ama kati ya maisha yako ama katika ile hali unayopitia, atafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu yenye haiwezi kuwezeka kusemekana na mwanadamu ama kuchunguzika katika akili na fikra za mwanadamu, macho ya kawaida. Na ndiposa anasema kwamba vijana wenye nguvu watazimia na wazee wenye nguvu watatoka, hawataweza kufanya haya mambo. Kwamba hii uwezo wenye Mungu wetu anayetupatia kufanya mambo ama ya kutuwezesha katika hiyo biashara unayoifanya ni nguvu za kiungu, ni nguvu za ajabu. Ile mahali kwenye nguvu zinatufikisha, akili za mwanadamu haziwezi kufika. Ama jambo lingine ni kusema kwamba ni tuombe Mungu atupe neema, aachilie neema yake juu ya maisha yetu katika ile jambo unalolifanya ama mambo unayomtumainia Mungu, akuwezeshe ukaweze kuyafanya, akuwezeshe ukaweze kuyafanikisha. Ndiposa maandiko yanatuambia kwamba tumkabidhi Bwana njia zetu zote, tumkabidhi Bwana mahitaji yetu yote, naye atatufanikisha katika kila jambo tutakayokuwa tukiyatenda ama tunayoazimia kuyatenda. Na tusifike mahali hali tunapoiona vile inaendelea, watu wanasema kuna corona, kuna nini, uchumi umeharibika, umekuwa mbaya, umefika mahali umekata tamaa, hata kama ni kazi imeisha, umefika mahali unaona kwamba unashindwa, hao watoto utawafanyia nini, utawapeleka wapi, wataenda namna gani, nyumba utalipa na nini, haujui uanzie wapi umalizie wapi. Tuko na Mungu siku ya leo, ametuambia kwamba yeye huwapa nguvu wanaozimia, yeye huwaongeza nguvu. Mahali kwenye unasikia umezimia, mahali unasikia umefika mwisho, mwite Mungu akupe neema. Neema ikakuwezeshe kukamilisha hiyo kazi. Neema ya Mungu ikakuwezeshe kukufungulia mlango mwingine. Neema ya Mungu ikakuwezeshe kukupeleka katika kiwango kingine, kwa sababu Mungu wetu Ni Mungu wa viwango, anainua wanyonge, anainua wale wana nguvu, wanaozimia, wamefika mahali, wamefika mwisho. Unaona kama mtu alikuwa anakimbia mbio katika race, unapata maybe ulikuwa umeenda ile round ya zinaitwa 12 lap, umekimbia, umekimbia, imefika ile ya 11, unaenda kwanza ya 12, umekaribia kwenda kumaliza, umefika pale ukingoni, lakini unasikia nguvu zimeisha, unahitaji nguvu. Na hizi nguvu ni Mungu wetu ndio atatupatia na akatuwezeshe kuweza kufikia malengo na mahitaji tuliyo nayo katika maisha yetu. Wapendwa, tusikate tamaa. Wapendwa, tumwangalie Mungu. Wapendwa, tumtafute huyu Mungu, yuko pamoja na sisi. Yeye ile kitu anatuambia kwamba, na hapo mstari wa kwanza anasema, je, hamkusikia kwamba huyu Mungu wetu anafanya mambo makubwa? Huyu Mungu wetu anainua watu. Huyu Mungu wetu anapa uwezo watu wasiokuwa na uwezo wa kufanya mambo, akawaweza kuweza kuwafanikisha kutenda mambo anayoyatenda. Anawapa uwezo katika hiyo biashara ukaweze kufanikiwa. Ama unafikiria, unajaribu kupanga mambo, unashindwa, nitaanza namna gani hii kazi? Muhusishe Mungu, mualike Mungu akakupe a good idea ya kukufanikisha kufanya yale mambo unahitaji kuyafanya. Usione kwamba kuna uzito, usifike mahali ukakata tamaa, ukafika mwisho ukasema kwamba mimi nimeisha, sasa sina matumaini mengine. Hapana, tuko na tumaini, na huyu Mungu wetu anatupenda, anatujali na anatuwazia mema. Ni vizuri tumngoje Bwana, ni vizuri tumtumainie Bwana, ni vizuri ukamuhusishe Mungu katika hiyo kazi yako, muhusishe Mungu juu ya maisha yako, mwambie Bwana, ninakuhitaji, nimesikia nimefika mwisho, nguvu zangu zimeniishia, nahitaji msaada, nipe roho wako, nipe neema yako ya kunisaidia kunisongesha mbele katika maombi. Maisha yangu ya Ukristo nasikia nimefika mwisho, nasikia ninakata tamaa, nguvu zinaniishia. Muhusishe Mungu, atakusaidia. Hapo sio mwisho. Mungu wetu bado anatuwazia mema. Na ndio ukiangalia John, 1 John 5 verse, chapter 5 verse 14 anasema kwamba, inatuambia hivi kwamba ati huu ndio ujasiri tuko nao kwa Bwana. Huu ndio ujasiri tuko nao kwa Mungu wetu, kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lake, tukiamini tutapokea. Ni vizuri tujue kwamba tuko na Mungu na ametuahidia kwamba tukiomba neno lolote kwake, na kuomba ni kwamba tuwe na ujasiri, sio tu kuenda tu kuomba. Sio hiyo, lazima uwe na ujasiri na uwe na uhakikisho na uwe na imani kwamba nimeenda kumwomba Bwana ama naenda kumwomba Bwana, hii njia zangu naenda kumkabidhi Bwana, ataenda kunitendea na atanifanikisha. Mungu awabariki na awatende mema na muwe na wiki nzuri yenye baraka na yenye ushindi. Amen.